Samueli wa kwanza 3. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kile ambacho nataka nikifundishe hapa ni hiki: mwisho au utumishi bora wa mtu au maisha bora ya mtu ya baadaye yanategemeana ni namna gani alifanikiwa kukaa chini ya wazazi wa kiroho akalelewa. Kuwa chini ya mtu na kukulea akukufanyi tu wewe usaidike kwa maisha ya rohoni tu, hata maisha ya mwilini pia unafaidika. Nisikilize vizuri. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka. Ina maana alianza kuchoka kama mtu mzima Eli, kama mzee, macho yake yalianza kupofuka hata siweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Ile neema ya Mungu ilikuwa bado haijazimika. Taa ya Mungu ilikuwa bado haijazimika. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli. Anayemuita Samueli ni nani? Bwana. Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Samueli wakati huo ni mtoto anayetumika mbele ya Eli, ambaye yuko kwenye miguu ya Eli, anatumika kwa Eli. Samueli hapo bado hajajua yeye ni nani, bado hajajua kwamba yeye atakuwa nabii, bado hajajua, ni mtoto. Bwana wetu Yesu Kristo asaidie sana. Ni mtoto kabisa, hajui. Sikia, mimi kama mchungaji nina uwezo wa kujua maisha yako baada ya miaka 7 mbele we ni nani, ila wewe unaweza usijue. Mimi naweza nikajua hatari iliyoko mbele, ila wewe usijue. Na ndio maana tunapokuwepo mbele ya nyumba ya Bwana, ili mradi Mungu amekuleta, Kwa mtu akuchunge kama mchungaji, ili uweze kusaidika na uwe salama maisha yako yote, unatakiwa umtazame mchungaji wako kama mwakilishi badala ya Mungu, baba ambaye amebeba usalama wa maisha yako, amebeba mafanikio yako, amebeba baraka zako. Ukichengana naye, umechengana na baraka za Mungu, kwa sababu baraka za Mungu hazipiti kwenye mkondo wote ule isipokuwa kupitia huyo aliyemweka. Na ndio maana kushindwa kwa wana wa Israeli kulikuwa kupishana na Musa, kila alichokuwa anawaambia. Kupigwa kwa wana wa Israeli kulikuwa ni kutokana na kupishana na Musa. Kwa hiyo walikuwepo watu waliokuwa wanaongozwa na Musa, walikuwepo ambao Musa aliwazidi elimu, walikuwepo ambao Musa wamemzidi, walikuwepo watu ambao wamemzidi Musa elimu, walikuwepo watu waliomzidi Musa umri, kama wakina dada yake wakina Miriam. Kilichokuwa kinaangaliwa pale sio swala la umri, sio swala la elimu, sio swala la nini. Ni Mungu kairuhusu neema ya huyo mtu aweke kitu kama baba. Na ndio maana uwezo wa mtu kukuimarisha kiroho sikiliza, baba sio swala la umri na mvi. Baba ni uwezo wa kumzaa mtu, wa kumuongoza mtu na kumtengeneza mtu. Kwa hiyo unapoibeba ile picha na kuitazama ile picha, ndio Mungu anaanza kukuletea neema. Nisikize vizuri. Watu wengi wamepotea sana kwenye hiki kitu kwa sababu hawajajua. Tumepoteza watumishi wazuri. Adui karibu waimbaji wazuri, adui karibu wazee wa kanisa wazuri, adui karibu wahubiri wazuri, adui karibu manabii wazuri. Wapi? Kwa sababu hawajapata neema ya kutumika mbele, ya kukaa chini ya miguu ya mtumishi wakalelewa. Tunapozungumza kutumika mbele ya mtu au kukaa chini ya miguu ya mtu ulelewe, tunazungumza swala la wewe kukubali kuwa mwanafunzi wa Yesu. Unapokubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, ni lazima utalelewa na huyo mchungaji wako. Ila ukikataa kuwa mwanafunzi wa Yesu, hautalelewa, kwa sababu mwanafunzi wa Yesu anapewa maelekezo mara kwa mara. Mwanafunzi wa Yesu anafundishwa. Mwanafunzi wa Yesu anaonywa. Sasa hivi vitu vikikosekana kwako, wewe unasali lakini hauna maonyo au hauonywi. Wewe unaabudu mahali, baba yako wa kiroho kwanza anakuogopa. Kitendo cha baba yako wa kiroho kukuogopa wewe, kukukosoa, usifikiri ni usalama, ni uharibifu na kuangamia, kwa sababu wakati hauna alama. Na wakati mwingine hawezi kuongea, anaweza kukuacha tu, lakini yeye moyoni mwake anajua tu kabisa kwamba hivi huyu si mtu ambaye atafika mbali. Akwambii tu. Ni wachache sisi tu wenye ujasiri wa kuweza kuongea. Ni wachache watu ambao wana ujasiri kama Pastor Benja wa kuambia kwa hatua hii haufiki mbali. Ni wachache. Wengine wanakuacha, wanaogopa. Nisije nikakwambia hivyo ukakimbia ukaacha kwaya. Sasa nani ataimba? Nisije nikakuonya ukaacha, ukasema naacha uzee wa kanisa. Nisije nikakuonya ukasema mimi nitaondoka, nitatafuta kanisa lingine. Uje kumuona mtu anasema mimi ni mtu mzima bwana. Mimi ni mtu mzima, siwezi mimi kwa habari ya kufokewa kama mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima. Usifikiri ana usalama. Akianza kumwambia mchungaji, akianza kumwambia baba yake wa kiroho kwamba mimi mtu mzima, huyo ameshaharibikiwa, ni kichaa mtarajiwa, ni marehemu mtarajiwa. Mtakutana naye tu ya kwamba fulani yule alishakufa, fulani yule alishachanganyikiwa. Kwa sababu yanapoanza yanaanza taratibu. Shetani anachokufanyia, anajua kwamba hivi ukikubali kuwa mwana katika nyumba ya Mungu, Ukakuwa katika utumishi kwa kulelewa kama mwana, anajua utafanikiwa, utastawi. Leo hii kwa nini mabinti ambao tuko nao kanisani wanafika wakati wanazalishwa na wapagani, wanasema kabisa ngoja nizalishwe, alafu baadaye watanitenga tu, watanirudisha. Na wakikutana na binti ambaye ana hela, kwa hiyo wachungaji nao watapambana haraka, waone kwamba hivi ngoja tu huyu tukimchelewesha hapa tutaanza kupungukiwa baadhi ya misaada fulani na michango fulani ambayo iko kanisani, ngoja tu tusimtenge huyu muda mrefu, tumtenge miezi miwili halafu tumrudishe tena. Wanamuona leo hii vijana wamekuwa na maamuzi ya kuweza kujiamulia. Wakuta kijana tu kwa sababu ana kipawa, kwa sababu kijana ana huduma, anasema anaishi maisha randomly, hana sauti ya baba, hasikii chochote, anaendelea tu. Na watu hawakemei watumishi wa Mungu, hawakemei wala hawaongozi wala hawalei. Wanaogopa, wanasema kwamba hivi sasa kanisa la sasa. Nisikia mtu mmoja aniambia kanisa la sasa, Pastor Benja, sio la kukemea kemea sana. Kanisa la sasa wewe watamkie tu baraka. Maana ukikemea utabaki na mburura. Utabaki na wararahoi, wale wenye njaa wale wenye shida ya kukuomba wewe chakula ndio utabaki nao. Lakini habari ya watu wenye uchumi mzuri, Pastor Benja, hautakuja kuweza kuwapata. Nikamwambia rudi nyuma shetani. Akasema, ha? Pastor, una ujasiri wa kuniita shetani? Nikamwambia kwani Petro alikuwa ni shetani? Alilibeba wazo ambalo limekinzana na wazo la Mungu. Kwa hiyo muda wowote mtu kila chochote unachoweza ukiongea unaweza ukavaa roho ya shetani. Kwa hiyo ndio maana nasema rudi nyuma shetani, maana unachokiongea leo akileti uzima na wala kwangu mimi akiweze kupanda. Kawaambie watu ambao wanajiandaa kuwapeleka watu jehanamu, ndio kawaambie wachungaji wa aina kama hiyo, lakini sio sample ya kwangu. Sample ya kwangu mimi nawalea watu ambao Yesu akirudi awachukue waende mbinguni. Hata kama akiwakuta bado hajanunua gari, ila waende mbinguni. Hata akiwakuta bado hajaolewa, ila waende mbinguni. Hata akiwakuta bado hajazaa, ila waende mbinguni. Sio awakute bado hawajaweza kuolewa, lakini waende jehanamu. Hajikuwa awakute wameolewa, wana magari, wana majumba, wana kila kitu, lakini waende jehanamu. Haitakuwa sifa ya mchungaji. Mimi sitakuwa na sifa ya mchungaji. Sifa yangu itakuja kutambulika siku ile ambapo Bwana atakwambia nenda mkono wa kuume. Ulivumilia, ulikubali maonyo, ulielekezwa, ukaishinda dunia. Nataka nikwambie hivi, kushinda dunia ni rahisi sana. Asikwambie mtu ya kwamba dunia hii ni ngumu kuweza kushinda, kuwa mkamilifu haiwezekani. Umwambie Bwana kwa sababu alishinda dhambi, na mimi kwa sababu ninaishi ndani ya Yesu, ni rahisi kuweza kushinda, kwa sababu sio mimi ila ni Kristo ndani yangu. Bwana wetu Yesu Kristo asaidie sana. Kuna kitu natamani wivu wa Mungu ukuingie. Uwe ni mtu ambaye umepita kwenye mizani ya Mungu, umepita kwenye malezi. Mungu anawatafuta wakina Samueli wa leo, hawaoni. Anawatafuta watu wakina Agabo, mabinti waliosimama imara, waliojaa Roho Mtakatifu, waliokuwa na uwezo wa kuweza kuitikisa dunia. Anawatafuta, hawaoni. Kwa sababu nini? Kichwa misi ni nini? Ni malezi. Ni malezi. Na wanachoogopa wachungaji, wanaogopa kuwagusa watu wenye vipawa kanisani, wataondoka. Wanaogopa kuwaonya watu wenye uchumi mzuri ya kwamba wataondoka. Huo sio salama. Huo sio salama. Usalama wako ni mahali pale ukutane na mzazi anayekuambia acha. Wewe kama una mtoto, mtoto wako anagusa umeme, unajua umeme ni hatari, kwa nini unamkemea? Lakini kwa nini wewe kama huyo mchungaji ni mzazi mzuri, kama ana uwezo wa kukemea watoto wake nyumbani wanaoenda kwenye moto, akijua kwamba hao watoto hawajui madhara ya moto, ni watoto wadogo, wanaenda kwenye moto, anawakemea, anasema acha, utaweza kuungua. Huyo mchungaji kwa nini akimuona mtu ya kwamba anaharibikiwa amkemei? Huyo sio baba wa kwako. Baba wa kwako ana uwezo wa kuambia jambo fulani ni baya. Baba wa Kwako anaweza kuukemea. Baba mzuri alimkemea Petro, alimwambia Petro rudi nyuma. Baba mzuri alimwambia acha unachokifanya. Huyo ndio baba. Si mababa wengine wote ni uchwala. Baba asiyekuambia ubaya wa dhambi sio baba. Baba asiyekuonya sio baba. Baba asiyekufundisha nidhamu ya utumishi sio baba. Baba asiyekufundisha unyenyekevu sio baba. Baba gani? Baba ni lazima awe na uwezo, mwanangu, wa kukuambia acha hiki kitu ni hatari. Ukiendelea hivi hautafanikiwa. Mbona watoto wake ameweza? Kama vile ninavyoumia kwa mtoto wangu niliyemzaa, ndivyo ambavyo naumia hata kwa wale ambao nimewazaa kiroho. Kama mimi ni mchungaji, naona unaharibikiwa, nirudishe picha kwa mtoto wangu. Nirudishe picha kwa mtoto wangu. Ni bora nikulee wewe kama mtoto kwa kukuonya, kwa kukufundisha, kwa upendo, hata kama utanichukia, ila Mungu aone ya kwamba nilikuwa nakusaidia. Yesu hakuogopa watu kumchukia. Hakuogopa Yesu. Alichokuwa anahitaji ni kutengeneza mienendo yao. Kwa hiyo mtoto Samueli akakua.